Nipo Mtwara mjini hapa Mkanaleli naishi. Oya, kuna mademu anazingua kinyama yani hapa Mtwara. Unaweza kumtumia nauli demu aje Mtwara, atoa kijijini aje Mtwara, lakini asifike mjini hapa. Kwamba mimi nakuja, wewe tuma hela bodaboda, nishafika sehemu fulani, ukatumia hela bodaboda asifike Mtwara hapa. Kila kupiga simu haipatikaniki, kila kupiga simu haipatikaniki, sawa? Hawa mademu anazingua. Leo hapa nimekuja kwenye shughuli ya Shani. Sawa, kuna demu nimetumia hela shilingi 60,000 anunue abaya, sawa eh?
Ni kweli, ni kweli basi.
Na hajafika mpaka sasa hivi hapo kwenye shughuli. Yaani hapa ndipo nimepagawa na hasira zangu jue.
Na bado hajamuona mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa sijamuona kwenye shughuli hajafika.
Kweli basi.
Anatokea wapi?
Huyo anatokea Lindi, anaitwa Asma. Hajafika mpaka sasa hivi. Nimemtumia shilingi 60,000 abaya amenunua, kama alinunua sifanyaje na nauli kamtumia. Mpaka sasa hajafika huyo demu huyo. Haya mademu Mtwara na Lindi anazingua kinyama yani. Hayo ndio maoni yangu mimi tu.
Yaani kwa wakichukua hela nini? Alafu hawatokei.
Wakichukua hela watu hawatimi magetoni, hawatimbi. Unaweza kufanya mazingira yoyote lakini hawafiki magetoni. Hao mademu wanazingua sana Mtwara na Lindi.
Alafu mwanetu shati ya gharama.
Gharama kibao, wewe abaya shilingi 60,000 brother unalichukuliaje? Abaya 60,000 nishatumia hela. Nikatumia nauli shilingi elfu ngapi, 5,000 kutoka Lindi, nikatumia shilingi 7,000 aje Lindi hapa, aje Mtwara, hajafika mpaka sasa hivi. Hapo kwenye shughuli sijamuona, nimemsaka kinyama yani. Nikamtafunia vikali vya kutosha, sijamuona. Yaani mademu Mtwara na Lindi wanazingua kinyama. Nyinyi mademu badilikeni. Afu wauni na masnichi baadaye, sasa kwa tukatekeni kuna dawa washikaji wanazingua, kumbe nyinyi mademu mnazingua mademu wa Mtwara na Lindi. Mimi ndio ushauri wangu huo tu, wabadilike mademu.
Wasije ukachukua vya wauni afu amtokee.
Watokee magetoni. Mimi ndugu yangu ndio hicho tu yani.
Kwa mwanangu ni mnyoa vikali.
Oya, nimenyoa vikali kwa ajili yake yeye. Yeye vikali nimekuwa kwa ajili yake, brother. Yaani yule demu anazingua, maana shilingi 60,000 ya abaya. Maana mimi abaya sijui kiukweli. Oya, kuna gauni tu abaya tu leo jipa limefika. Bei ya kwanza ilikuwa 120,000, lakini bei rahisi 60,000. Nitumie, nikamtumia 60,000. Nikamtumia na nauli ya kuja kwenye shughuli ya Jatimba. Asma anazingua.
Asma.
Anaitwa Asma mpumbavu mmoja, maana amenikela. Ndio hivyo.
Basi hapo umekosea. Kama mke usimwite mpumbavu.
Sio mke huyo.
Sema nini? Mimi ninachoomba ushauri, umeelewa? Huyu kwa sababu si mpenzi wake, akae naye, umeelewa? Amtafute kwa siku zozote ili tufanye limeisha kwa leo, mambo ya shughuli nini? Amwelekeze kwamba oya basi, eti mke wangu umezingua, lakini kwamba ipo siku atakutana. Mapenzi mimi kwa huyu, mimi baba wangu, mapenzi siwezi kumwachanisha na huyu, kwamba hata huyo shemeji yangu, mapenzi huwezi kuachanisha. Mapenzi, acha mapenzi yawe mapenzi. Au hata wewe unajua baba.
Wewe sio kwenye abaya shilingi 60,000 wewe. Juma 70 hiyo ni nauli pia. Ha.
Mapenzi baba, acha huyo mapenzi.
Sasa kama mkeo mbona umenyoa vikali?
Sio mke wangu demu, mademu nikwambia demu ndio mke wangu sasa pale geto. Huyo demu sio mke wangu.
Ndio maana umenyoa vikali.
Nikamnywa vikali kwanza kwa hasira tu sijamuona.
Mbona amekausoma mchezo?
Sasa baba, mimi ninachokiona kupitia huyu, unajua nini? Kwamba huyu hawezi kuenda mapenzi. Umeelewa? Anaweza kuenda mapenzi. 60,000 kitu gani? Mtu anamjengea mwanamke nyumba, alafu unaipitia hivi. Umeelewa? Yaani mapenzi yalivyo. Unaweza yaani kwa wanawake, umeelewa? Unaweza ukajenga nyumba au hata kila kitu ukamfanyia, umeelewa? Katika makubaliano ya nyinyi na nyinyi. Baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini kwa kweli wanawake wanazingua. Sawa? Lakini hususan na sisi tunapitia tunaona kama na sisi tunazingua. Kipengele kimoja basi. Yaani mapenzi yalivyo. Na tunaposigana kati ya mwanamke na mwanaume sehemu moja, kumwangalia yule huyu kweli mwanamke sahihi au huyu mwanaume sahihi. Unaweza kumuona mwanamke sahihi kwako wewe, kumbe yeye hayupo, hayupo.
Sijapata mademu wa Mtwara na Lindi wanazingua, mademu wa Mtwara na Lindi wanazingua.
Hamna. Unaweza kumuona wewe mwanamke, unaweza kumuona wewe kwako mwanamke sahihi, kumbe mwanamke hayuko sahihi kwako wewe.
Wewe shilingi 70,000 nyuma imetumika ye babu. Yeye hiyo habari ndio kuvalia wapi kwenye msiba? Sasa kwenye shughuli ya Shani. Amefika kwenye shughuli umemwona?
Abaya sasa hivi haitrendi, vinatrendi vitambaa.
Yeye ametaka abaya alivyoniambia mimi, ameambia abaya shilingi 60,000 nije nivae.
Abaya huyo amekuiba, huyo amemuiba, huyo amemuiba kwa sasa hivi vitambaa ndio vile eneo sasa hivi ndio abaya imeshapita na abaya sio sikukuu mfuko tatu au
Kwa bana bali wa sikukuu tu.
siku hiyo. Sasa hivi angalia hapo kwa wanawake. Sasa hivi vitambaa, mfumo wa vitambaa babu. Vitambaa vya 3,000, 4,000 sijui madukani vipo.
Kwa mwanangu 60,000 wamempiga.
Huyo 60,000 amempiga. Na abaya gani ambayo inauza 60,000?
Abaya shilingi ngapi?
Yaani habaya kwa mfumo habaya 120,000, umeelewa? Yaani hiyo fake. 120,000 au 80,000, yaani hapo fake fake.
Ama baya 60.
Hakuna habaya 80,000, 60,000.
Oya, mtangazaji, abaya la kwanza 120,000, la pili nauza shilingi 60,000. Hiyo ndio feki feki yake abaya inauzwa.
Hizo fake babu.
Huyo ndo aliniambia mimi nauza shilingi 60,000.
Hizo sio habaya. Hizo sio habaya.
Nitumie, nikamtumia shilingi 60,000 na kutolea.
Iko kijola, iko kijola blaza. Wewe.
Na kutolea nikamtumia. Sawa eh?
Iko kijola.
Akaniambia mimi fresh kila kitu fresh nini nitumie nauli na jumla kuu 70 mpaka sasa hivi hajaonekanika
Kwa hiyo jumla kulu kwa shilingi ngapi?
7,000, ngoja 7,000, ngoja umetuma 7,000, umesema 60,000
kwenye hapo kwenye mchezo. 7,000 kutuma hivi nauli lazima utumie shilingi 10,000 ili ipate 7,000. Jumla kwangu mimi nahesabia shilingi 7,000.
ya maji njiani. Yaani wamemuiba.
Wamekuundula mwanangu.
Ba, lakini ukimwambia kwa mwanaume matusi.
Mimi mpaka nafika sasa hivi hapa.
Ukimwelekeza mwanaume mwenzio kwamba amekuundula.
Oya dogo anazingua. Mimi mpaka nafika hapo juu nimekaa muda mrefu namsubiria yeye, unaona?
Yaani wamemuiba.
Nimekaa namsubiria yeye.
Kimakonde yenyewe Tangani lakini.
Hajafika maeneo haya.
Kwa nini umesema matusi? Kwa nini umesema?
Nimesema matusi kupitia nini unajua? Yeye atachukulia kwamba wewe si kabila tofauti, sio Makonde. Kwa hiyo atachukulia kwamba kama wamekuundula, kwa hiyo sio unatamka tu hiyo, lakini kwamba yaani wamekuiba. Wamekuundula, yaani pale wamekuchukulia kingi. Umeelewa? Yaani kwamba yeye haujanielewa au umenielewa?
Mimi nakuelewa.
Yaani wamekuundula maana yake kwamba wamechukua kingi. Yaani kwamba na hajafanikiwa. Wewe huyo demu ambaye wewe nikuulize blaza, wewe huyo demu ambaye ulionitumia 14. Wrong number au ulishakutana naye?
Nishakutana naye. Ndio nimechiti naye mara mbili.
Umechiti naye hujachiti naye? Umechiti naye.
Kwa hiyo kuchiti naye nimefanya naye makuchiti.
Kwa hiyo kama kwenye mambo haya mambo ya kawaida.
Sio kawaida kwamba tunapokutana muda wote mimi na fly tunaenda shoot tunaenda tupo vipi tuna enjoy fresh ni jeshini wapi sawa eh? Leo hii ananiambia mimi kuna shughuli rafiki yangu anaitwa Shani anaitwa Asma. Yaani huyo demu anaitwa Asma. Rafiki yake anaitwa Shani ndio kwenye shughuli hii hapo sawa eh?
Ndio shughuli.
Kwani hajatimba mpaka sasa hivi hajamuona mjengoni kuitimba? Alafu nitumie kitu fulani nimemtumia nimezingatia.
Na simu hapatikani.
Oya, hii hapa kila nikimpigia mimi hapatikaniki.
Hebu jaribu kumpigia hapo.
Message sio
Una message tu. Hii hapa. Unaona hivyo save bro?
Asma.
Asma nani?
Asma baby. Asma baby.
Nimetuma nimeandika Asma baby hapa. Unaona? Hapa afiki mpaka sasa hivi hapa inakuwaje? Yaani nimemjali basi sijamwandika mtu yoyote jina lolote lile. Nimemwandika Asma baby kwa nini? Kama mtu wangu nimemwamini.
Afu kazingua.
Kazingua. Ndio maana nimekaa mpaka macho makavu kuna huyu hapa kweli ni smart nikimuona leo. Huenda 70 yangu akairudisha kwa sila maana amecheza kuonekanika eneo la tukio.
Blaza, nikuulize kitu ndugu mtangazaji. Yaani wewe kama wewe, umeelewa? Mwanamke, sawa? Unaweza kandai 70,000 kama kwa hao jinsi unaowajua kwa hao sasa hivi kuna mwanamke anatokwa na 70,000 sasa hivi hapo.
Kama mwanamke wangu siwezi kumdai.
Kama kwa mwanamke wako wa ndoa,
Mwanamke wake.
Hata kama mwanamke wangu siwezi kumdai. Hata kama ingekuwa nimeoa au sijaoa.
umeoa au hujaoa?
Lakini mwanamke wangu nisingemdai.
Aya, sasa leo hii hajafika. Nakuuliza swali wewe. Endapo je leo kama hivi shughuli hajafika, ukikutana naye inahitajika undai au mna organize maongezi tu fresh?
Asi nategemea makubaliano yenu.
Mnategemea wewe mategemeo, yaani mategemeo yako wewe ulikuwa unahitaji kitu gani? Nimuulize blaza kwako wewe.
Blaza sasa kitaka blaza kwani kitakufanyaje?
Mimi lengo langu ni muone ni enjoy naye siku ya leo sawa eh?
Wewe kitaka kufanyaje?
Yaani kuenjoy. Unajua leo Jumaa ngapi? Si Jumaa. Kesho Jumamosi, sawa, Jumapili ni enjoy naye mpaka Jumatatu arudi kwao Lindi. Sawa, ndio lengo langu mimi. Sawa, nishaandaa mzigo kwa ajili yake yeye.
Aya, endapo pengine gari amekosa au sijui alikuwa shambani kwa Lindi, si unajua Lindi inawezekana mtu akakuelekeza yuko Lindi, lakini inawezekana yuko Lindi vijijini. Je, pengine hajamikosa gari au dharura.
Hakuna mkoa wa Mtwara magari kutoka Masasi mpaka Lindi yakosekanika Lindi Mtwara hamna jambo kama hilo.
Dharura. Sasa sio kwamba mimi nawapendelea wanawake, hapana, lakini inategemea kwamba subira nayo inahitajika, sawa?
Yeah. Sio kwenye jambo la gharama kugharamia mtu wewe.
Alafu ngoja, subira nayo inahitajika. Alafu na kingine, sema ni kweli wanawake wanazingua.
Wewe unajua sometimes natuma shilingi ngapi mimi namtumia hela sometimes.
Sawa? Sisi hapa ni wanaume, sawa?
Mimi namtumia hela.
Hususan mimi, sawa? Nilishampata mwanamke, sawa? Nikamwelekeza bwana, wewe kanitengenezee msosi, si unajua, nikatoa hela yangu mfukoni. Sisi kazi zetu pale stand hapo Nkana Media, umeelewa?
Kazi ngumu, nikampatia kanitengenezee msosi, ni wa kwangu, lakini namuhifadhi kwa jina, lakini jua kwamba na mchepuko, si unajua.
Tunajicontrol si wenyewe kikubwa zaidi. Yaani hayo mengine anakuja tu changamoto kama ilivyokuwa, kama life ni life. Maisha ndo maisha. Maisha yetu sisi ndo haya haya tu. Tuwe tunacho, tuwe tusiponacho, ndio tunafanyaje? Tunaendelea kuishi. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu ili atubariki, atupe riziki zaidi. Sina mambo mengi, siongee mengi zaidi. Ya kwangu ndio tu machache.
Karibu mtaani kwetu.